Watu wa kula waje. Sasa utaniita.
Engineer, nataka nijue hawa wamesaini mkataba muda lini?
Wamesaini mwezi wa pili mwishoni.
Mwezi wa pili. Kwa sheria mobilization inatakiwa ifanyike ndani ya muda gani?
Kwenye mkataba sasa sijui itakuwa iliandikwa siku ngapi, lakini ndani ya siku 14
Afisa manunuzi njoo hapa. Mobilization ni ya muda gani? Maana hapa sijaona wamemobilize kitu chochote.
Baada ya kusaini mkataba siku 14 inatakiwa ameshafika.
Zimepita siku ngapi mpaka sasa?
Zimeshapita na tulishawaita.
Mlishawaita?
Ndio.
tulishawaita.
Ikawaje engineer mlivyowaita?
Tukakubaliana kuanzia hii wiki ilivyokuwa inaanza awe ameshaweka material site, na yeye akakubali kwamba ataanza na mawe wakati anamalizia kumwaga vivuko vingine ambavyo alikuwa ameshavianza tayari.
Haya, mkandarasi mtuambie.
Mkuu, ni kwamba
Ngoja, ngoja, shika hii.
tuliona kwamba tuangalie vile vivuko kwa sababu tunavyo sita. Tuliona vile ambavyo kwa sababu ya hii mvua inanyesha, maji vingine vimeshapasuka, vimevunjika na maji yanapita juu. Kwa tukabidi tudili kwanza na vile ili usumbufu wa yale maji, wanafunzi au wapita kwa miguu wasije wakapata madhara, kwa sababu maji mvua zinavyonyesha maji yanapita juu yanaleta shida. Kwa mfano hii cha leo tulikuwa tunamalizia hapo, kesho mchana au Jumatatu tuhamie hapa. Sababu tulikuwa tunadili na vina ambavyo ni hatari. Maji, mvua inanyesha, maji yanapita juu, wananchi wanashindwa kupata nini.
Sasa sikiliza, mimi hapa nimekuja kuvunja mkataba, sio kufanya siasa hapa, kwa sababu mkataba umesaini una miezi miwili, hujaleta hata gari moja ya mchanga hapa. Ina maana hauko serious.
Sana mheshimiwa, yaani nakuhakikishia kesho mchana tutaleta nani mchanga hapa na sawa.
Hauko serious. Pa engineer, wewe manunuzi wote hapa.
Hapa tu ni mbali.
Diwani, simamia kazi.
Naam. Asante sana.
Ni kazi muda gani unafanya hapa?
Hii hapa tukianza ni wiki moja.
Haya. Mimi nakupa siku 10.
Sawa sawa mkuu.
Lakini ndani ya siku 10, hiyo siku 10 nitakuja kukagua.
Yaani wiki mbili ni kwamba tushamaliza kila kitu.
Na miradi yote mingine uliopewa, malizeni miradi kwa wakati.
Yaani tunapambana mkuu, mvua zinanyesha lakini tunapambana sana.
Hapa mnasumbua wananchi.
Sasa hivi tushamaliza vinne tayari tunamalizia.
Basi nimekupa hizo siku 10.
Sawa mkuu.
Mheshimiwa diwani, simamia kazi.
Naam. Asante.
Simamia engineer. Kaeni site, msikae maofisini.
Sawa.
Hakikisheni kazi zinafanyika. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Haya, twendeni.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Rosemary Anton, balozi wa mtaa Mlimani, shina namba 10. Tunashukuru Mungu, meya leo amesikia kilio chetu. Eneo hili ni changamoto kubwa sana, hasa kipindi cha mvua ikinyesha, watoto wanashindwa kwenda shule, huduma mbalimbali hatupati kama unavyoona mitaa kama hii hapa hivi. Tunashukuru sana kwa kweli.
Ya, na kipindi mvua ikiwa inaonyesha, maji hapa yanakuwa mengi kiasi gani?
Maji yanakuwa mengi sana, huwezi kuvuka kwa mguu. Yaani maji yanakuwa ni mengi mno mno. Huduma hakuna huduma yote tunaoipata mtaa huu huko. Mawasiliano yanakatika kabisa.
Kwa jina naitwa Yohana Gaspar, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani kata ya Murieti. Kwanza nitumie fursa kwanza kumpongeza meya wa jiji la Arusha kutembelea kivuko hichi cha mtaa wa Mlimani, barabara Magomeni. Ni kivuko ambacho ni muhimu sana katika mtaa wetu wa Mlimani, na tunaamini kwa kufika kwake hapa basi kazi itaweza kuanza mara moja, kwa sababu tayari ameshatoa maelekezo kwa mkandarasi. Tunategemea kwamba kivuko hiki kiweze kutekelezwa kwa wakati ili basi wananchi waendelee kupata huduma kama ilivyokuwa ada. Kutokana na mvua zikinyesha hapa, wanafunzi waendi shule, lakini pia na watu wazima kuvuka pia ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba chini ya jemedari wetu meya wa jiji la Arusha kazi hii itafanyika mara moja, na tunaamini wananchi wameshukuru pia kumuona meya amewatembelea kivuko hichi kutokana pia imekuwa ni adha ya muda mrefu.
Asante sana. Hapa tuko kivuko cha Magomeni, mtaa wa Mlimani. Hichi kivuko ina changamoto kubwa sana, lakini tunaishukuru serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia baraza la madiwani na mstahiki meya kwamba tumepata fedha milioni 21 kwa ajili ya kujenga kivuko ili wananchi waweze kupata, sababu kivuko hichi ni changamoto. Wananchi wanavyotoka kwenda kwenye maeneo ya makazi au shule, inakuwa ukizingatia barabara kubwa ni hii hapa ambayo tumeweka lami, ukienda huku hadi changamoto. Sasa nimshukuru meya kwa kufika, ameionea. Nimuombe mstahiki meya kwa sababu fedha imetoka kwenye mfuko wa halmashauri na yeye ndio mwenyekiti, basi asukume kandarasi aweze kutengeneza hichi kivuko ili wananchi waweze kunufaika na kivuko hichi. Huyu mama huyu balozi wa eneo hili kila siku anasumbua, analalamika, na ni kweli wameshakaaga, wakakusanya pesa kidogo ndogo, wakaanza kuleta korokoto kwa rukaruka mai makala kwa, lakini baadaye rais ameona ni lazima wajengewe kivuko, lakini changamoto kilichokuja kutokea mpaka sasa hivi haikuanza.